Kuna video ambayo inasambaa hizi kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamuonyesha mwenyekiti wa UVCCM Kagera akizungumzia kuhusiana na kuwapoteza wanaomtukana viongozi mitandaoni, polisi msiwatafute. Kwa hiyo hayo ni mmoja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiongelewa zaidi, lakini kupitia kwenye baadhi ya watu ambao wametoa maoni yao ni kuhusiana na kile ambacho wamekioanisha kati ya watu ambao wakiendelea kuzungumza kuhusiana na hicho ambacho kimekuwa ni gumzo zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja kati ya kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mdude Nyangali, yeye amezungumza hivi kupitia mtandao wake wa Twitter. Amesema anyway, kama naona noma iwe noma tu, sisi sio wapole kiasi hicho, tuna uwezo wa kugeuza nchi hii kuwa Syria. Mmemteka Mwamlima, mmemtesa kwenye vituo vya polisi kadhaa ikiwemo Dodoma na Igunga, nao mnakuja kuchochea hasira. Pengine hii ndiyo nafasi yetu ya kulipiza kisasi kwa haya mafisadi. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo alikuwa ameandika Mdude mara baada ya kuweza kuzungumza hichi ambacho kimekuwa kinigumzo sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Twaha Mwaipaya yeye amesema wanapanga njama ya mauaji hadharani, kwa nini wamekuwa wakizungumza hivi? Lakini mwingine akasema kwamba mimi sio muumini wa matusi kabisa, lakini mwambieni atulize mambo ambayo hayaelewi. Mliua akina Alphonse Mawazo, mkamuua Beni saa 8, Azory Gwanda mkampiga risasi Tundu Lissu, mnadhani mtaya kanyaga huu ujinga wenu tena kwa mtu yoyote? Badi life sio hili jamani, naombeni tubadilike. Lakini mwingine anaitwa John Mrema, yeye akasema ushawahi waopoteza watu ni CCM kama kushirikiana na Tanpol. Kwa mujibu wa hii video hapo vijana wa Mbeya waliyekuwa anapotea, kumbe huyu aliyeulizwa mapema angesema alipo. Huu ujasiri unatokana na katiba mbovu iliyopo ambayo haiwezi utaratibu mzuri wa kujulisha na kuwafahamisha wahalifu. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya maoni ambayo wamekuwa wakitoa maoni yao watu hususan kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakionyesha namna ambavyo huyu mwenyekiti wa UVCCM Kagera akiwa anazungumzia kuhusiana na watu ambao wakiendelea kumtukana rais na viongozi wa serikali. Mimi naitwa Ezekiel Mtere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Watu wanaombeza, wanaomtukana Mheshimiwa Rais mitandaoni. Nikashtuka kidogo. Nikashtuka, nikasema hivi, hawa watu hawa wana taarifa kama Mheshimiwa Rais anadhalilishwa mitandaoni. Sasa nikasema hao hatuwezi kuwapa umaarufu. Hatuwezi kuwapa umaarufu wasiostahili. Tumesema jambo la Daktari Samia, anayetaka umaarufu kutafuta aje acheze na mitaa na vitongoji na vijiji, aje acheze na kura za CCM 2025. Lakini nikawaza, mwenyekiti, mbona wapo watu Ngara hapa tunaoshinda nao, tunakunywa nao soda, tunakunywa nao bia humu, wanashinda wanawabeza viongozi wetu, wanashinda wanatukana viongozi wetu mitandaoni, wanashinda wanadhalilisha viongozi wetu, wanamdhalilisha mbunge, wanadhalilisha viongozi wa chama, wanamdhalilisha mwenyekiti wa vijana, wanadhalilisha viongozi, na wako humu tunashinda nao. Ndugu mwenyekiti, tulikuwa tuna wazumu. Unajua kuwazumu watu eh? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa sisi. Hivi wewe unajua gharama ya kumpata kiongozi? Eh? Hivi unajua gharama ya kumfanya Niyonzima awe diwani? Na wauliza, mnajua gharama ya kumfanya Niyonzima awe diwani? Mnajua gharama ya kumfanya Ruhora awe mbunge? Mnajua gharama ya kuwafanya hawa kina mzee Vitalis na viongozi wengine wakae kwenye nafasi hizo?
Tunakuwa na mazoea ya Ngara. Na hili ndugu mwenyekiti, Ngara imekuwa ndiyo mstari wa mbele. Mitandaoni kila siku mnabeza viongozi, tukana viongozi, dhalilisha viongozi. Ili umoja wa vijana hatutakubaliana nalo. Narudia, umoja wa vijana hatutakubaliana na hili. Na ninyi mnaotukana endeleeni. Hapa alikuwa anaeleza katibu wetu maadili. Maadili ni mada pana sana. Kuna mtu amekaa anamdhalilisha DC, amekaa anamdhalilisha Dedi, mteule wa Mheshimiwa Rais. Hivi wewe una akili timamu kweli? Pigeni makofi kwa CCM. Mwenyekiti, haya mapambano mimi ndo nitayaongoza ya kulinda heshima, na haya sio mimi, ni maelekezo ya kanuni inayotuongoza. Moja ya malengo, shabaha, madhumuni ya uanzishwaji wa jumuiya ya vijana ni ulinzi wa viongozi wa chama na serikali yake. Ndugu mwenyekiti, hili nilikuwa nachomekea kwa sababu alianza kuchokoza mwenyekiti. Sasa mimi nikasema sio tu Mheshimiwa Rais, kuna viongozi hapa wanatukanwa na watu ambao tunakunywa nao soda.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.